Hii leo upande wa jamhuri umeweza kumwasilisha shahidi wa saba kati ya mashahidi 24 ambaye ni Omary Mahita, ambaye ni mkaguzi wa polisi, ameweza kutoa ushahidi wake katika mahakama hii. Na hii leo upande wa jamhuri ulianza kumhoji shahidi huyu, ambapo wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila alianza kumhoji shahidi huyo, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala nao wamemhoji shahidi huyo.
Akitoa ushahidi wake mbele ya Jaji Joachim Tiganga katika kesi namba 16 ya mwaka 2021 inayomkabili Mbowe na wenzake, shahidi huyo ameeleza mahakama hiyo kuwa watuhumiwa aliowakamata Rau madukani mkoani Kilimanjaro, akiwemo Adam Kasekwa, aliwasafirisha kwenda mkoani Dar es Salaam Agosti 6 mwaka 2020 kwa ajili ya hatua zingine za kiupelelezi kutokana na tuhuma waliokuwa wanakabiliwa nayo. Pia amedai kwamba hakuwahi kupata taarifa iwapo DCI Robert Boaz aliagiza washtakiwa hao kusafirishwa Agosti 5 na sio Agosti 6 kama ambavyo wao wamefanya. Aidha, shahidi huyo amedai kwamba baada ya kuwasafirisha watuhumiwa sehemu walikohitajika, aliendelea na majukumu yake mengine. Ameeleza kuwa hakukumwambia jaji wa mahakama hiyo katika mkoa wa Arusha, Kilimanjaro, Morogoro, Mbeya na Mwanza ni vituo vingapi ambavyo vya mafuta vilipangwa kulipuliwa, lakini pia kiongozi mwingine aliyepangwa kudhuriwa tofauti na aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya. Shahidi huyo ameieleza mahakama hiyo kuwa walipokea maelekezo kutoka kwa aliyekuwa mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Arusha ACP Ramadhan Kingai ya kuzuia kundi linalodaiwa kuandaliwa na Mbowe ili kufanya vitendo vya kigaidi. Pia ameieleza mahakama kuwa Agosti 7 mwaka 2020 ACP Ramadhan Kingai alimpa maagizo yeye na mwenzake anaitwa Goodluck waungane na Afande Swila ili kumtafuta mtuhumiwa namba 1 Halfan Bwire ambaye alikamatwa baadaye eneo la Chang'ombe mkoani Dar es Salaam akiwa kwenye usafiri wa daladala. Aidha, alipoulizwa kwa nini mtuhumiwa Freeman Mbowe hakukamatwa katika kipindi hicho, akajibu kwamba ACP Kingai ambaye alikuwa kiongozi wa kikosi hicho cha ukamatwaji wa watuhumiwa aliagiza Mbowe asikamatwe hadi pale upelelezi utakapokamilika. Mahakama imeahirisha kesi hiyo hadi Novemba 8 mwaka huu, ambapo shahidi wa 8 kwa upande wa mashtaka atatoa ushahidi wake katika kesi hiyo baada ya shahidi wa 7 kumaliza kutoa ushahidi wake mahakamani hapo na washtakiwa wamerudishwa rumande. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC.